Kwa majina naitwa Yahya Haruna Hamisi, nipo hapa katika ofisi za chama. Tumekuja kupata maoni mawili matatu ya vijana juu ya swala zima wamejipanga vipi katika kuikomboa kata yao ya Goba. Ukiangalia kata ipo kwa mtoto wa mama mdogo. Ungana na mimi mwanzo mwisho kipindi hichi. Kipindi hewani kwa sasa kinaitwa Ijue Zaidi CCM.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi.
Tupo ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa vijana kata ya Goba ambaye ndo ana jukumu kubwa la kuweza kuikomboa kata ya Goba na kuirudisha mikononi mwake. Vijana ndo nguvu kazi ya taifa, vijana ndo nguvu kazi ya chama. Niko na mwenyekiti pembeni hapa, atajitambulisha kwa majina, then tutaendelea kuongea naye mawili matatu, tusikie mawazo yake na maoni yake juu ya issue hii tulionao kwa sasa hivi. Ukiangalia ni mwaka wa 2020, mwaka wa uchaguzi mkuu wa Tanzania. Ukiwa kama mwenyekiti, una jukumu gani mpaka sasa hivi ambalo liko mbele yako na ambalo umejiandaa nalo? Ukiangalia huu ni mwaka wa 2020, ni mwaka wa uchaguzi na kata yako iko kwa watoto wa mama mdogo, umewaazimisha. Wewe kama mwenyekiti umejipangaje?
Asante. Mimi nikizungumzia kwa upande wangu niko kama mwenyekiti, jukumu langu kubwa au dhamira kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Nikiwa nafanya kazi chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa kama mwongozaji mkuu wa mapambano, cha kwanza nilihakikisha umoja wa vijana wote kata nzima tulijiandikisha kwa wingi kwenye zoezi la BVR. Hiyo ndo sababu kuu ambayo ilitufanya kwanza sisi tuadhimie huyu mpinzani ni lazima tumtoe. Tumejiandikisha vijana zaidi ya 6,000 kwa mwaka huu, na hata ya marudio tulivyojirudia tuliandika vijana zaidi ya 200. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kujiandikisha ili tupate fursa kushiriki katika uchaguzi mkuu, lakini sababu ya pili ni vijana sasa kujipanga na kuhakikisha siku hiyo nitahamasisha vijana wangu wote kuanzia ngazi ya mashina, matawi mpaka kata, twende tukapiga kura kuhakikisha na wote tutapigia Chama cha Mapinduzi.
Umetupa maelezo na umetupa maoni yako juu ya msimamo wako katika mwaka huu wa 2020 katika kuhakikisha kuikomboa kata ya Goba. Kwa sasa nimeona vijana hapo nje kule ambao unadhani watakuwa wamekuja kwa shughuli maalum. Shughuli hiyo vijana ambao imewaleta ni ipi? Unaweza kutuelezea labda ni namna gani ya shughuli ambayo imewaleta vijana?
Asante. Mimi niko kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, moja ya mipango ni kuhakikisha kila siku tunaendelea kuhamasishana na kufanya vikao kuhakikisha vijana wote tunaambizana yale yaliyokuwa mema ambayo yanafanywa na serikali. Mathalani ukichukulia kata ya Goba, moja ya vijana na vijana wengine wote kwamba kwa mikopo ile sio kwa riba, mikopo ya halmashauri, vijana wangu wengi wamepata zaidi ya vikundi 15 mwaka jana kuja mwaka huu wamevipata, lakini na vikundi zaidi ya 25 kwa mwaka huu wamepata. Hayo ni mafanikio kwa umoja wa vijana, ni sababu ambayo tunaweza kusonga mbele na kuyaongelea mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo, tunaona umoja wa vijana kuanzia sisi tuna ngazi ya chipukizi, lakini tuna umoja wa vijana ambao kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mheshimiwa Rais kwenye sera zake kwenye sekta ya elimu alitoa elimu bure, na sisi kama umoja wa vijana tulipata elimu ile kuanzia kidato cha kwanza, kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo tuna haki ya kushiriki kikamilifu na hatuna namna nyingine ya kumshukuru Mheshimiwa Rais zaidi ya kumpa kula Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais.
Je, kuna mbinu zozote mwenyekiti wa vijana ambazo ulikuwa umeziandaa kwa ajili ya kuwapatia vijana katika kukomboa kata hii ya Goba?
Ni kweli mbinu yetu sisi kama umoja wa vijana ni kuendelea kuhamasishana na si vinginevyo. Tulihamasishana kwenye zoezi la uandikishaji na tumefanya vizuri zaidi, mena ke zaidi ya watu 6,000. Sio swala dogo kwa kata ya Goba. Wakazi zaidi ya 24,000, maana yake ukichukua chama na watu wasiojiandikisha watu waliohamia, maana yake sisi umoja wa vijana tumejiandikisha watu wengi. Na mbinu nyingine ambayo sisi tutaendelea kuitumia ni kwamba tunaendelea kuhamasishana kuanzia hata unavyoona wale bodaboda na bajaji walikuwepo kata ya Goba, tuliwaambia mafanikio ya serikali ya awamu ya 5, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais alivuta kile kibali cha motor vehicle, lengo wale wanaojishughulisha na masuala ya usafiri angalau wapate nafuu katika maisha. Sambamba na hilo, tunaendelea kuhamasishana kila siku, tunaongelea mazuri ya serikali na mambo yote yanaonekana. Kwa tuna imani kwa hili lililofanyika Mheshimiwa Rais ambaye ametufanyia sisi kama umoja wa vijana tuna uwezo wa kuirudisha Chama cha Mapinduzi serikalini hapa kata ya Goba.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Ijue Zaidi CCM, hapa nipo katika ofisi ya kata ya Goba na hapa nilikuwa napata maoni mawili matatu ya mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Goba ambaye ana dhamana kubwa sana katika kukomboa kata yake, kurudisha mikono salama.